Hii ngoma ambayo tunasikia kwenye background imefanya vizuri sana.
Yeah.
Na nimependa umekuwa na ujasiri wa kuiacha hewani muda mrefu sana, kitu ambacho wengi wana hofu.
Yeah.
Ulikuwa na plani hiyo ama kuna mambo yameingia hapa katikati ikafaa iwe hivyo tu?
Actually ngoma zangu zote huwa naziachaga kwa muda mrefu. Lakini katika ngoma hii hapa nafikiri nimeiacha muda mrefu sana. Sio kwamba nilikuwa nimepanga, hapana. Kuna vitu vingi ambavyo vilitokea kuweza kufanya kwamba ngoma ikae kwa muda mrefu kwa sasa hivi.
Nini hiyo? Mapenzi.
Well, pia hiyo ni sababu, lakini sasa hivi kutokana kwamba nimeingia kwenye management tena. So unapoingia kwenye management pia lazima kuna vitu tena lazima mseto chini ili muweze kuendelea.
Una management mpya sasa hivi.
Sasa hivi, yes.
Management yako ya kwanza ilikuwa na uhusiano wako wa kimapenzi pia?
Hapana, sikuwa kwenye management. Unapoongelea management maana yake kuna mikataba pale inasainiwa, alafu kuna program za kazi ambazo zinafuatwa.
Mtu ambaye alikuwa akisimamia kazi zako mwanzoni, mlikuwa mna uhusiano wa kimapenzi.
Ndio.
Inasemekana baada ya kukorofishana naye ama kuachana naye ilikusumbua kidogo kiasi kwamba ikawa inawezekana hiyo mapenzi yamechangia kukaa kimya, yeye ni sababu mojawapo.
Naweza nikasema kwamba siwezi kukataa kwa sababu alikuwa ni mmoja ya mtu ambaye alikuwa ni part kubwa sana na play kwenye kazi zangu, kwenye usambazaji na kwenye kujuana na watu vile vile. So baada ya huo mzizi kukatika, kuna vitu vingi ambavyo vilikuwa vimekaa vimelegalega. So naweza nikasema hivyo.
Kuna ile story kwamba baada ya kuachana na jamaa, yeye ndo alikuwa source ya kwanza kutembea kwenye baadhi ya radio station na kusema mimi wewe usipige.
Yeah.
Hii nini? Hata kama umesikia kwangu sasa hivi, ushawahi kusikia kabla?
Yeah. Yeah, nimekutana nayo sana. Sio tu kwenye maradio, yani kuna ma DJs na ma presenter walikuwa wanaitwa kwenye bar, wanaambiwa wasipige nyimbo zangu. So ni katika maisha na katika kila mapenzi na mitihani yake.
Kwani ulimkosea nini?
Nasikia akatafutwa na malaika mwingine.
Yeah, na mimi pia nilisikia kama unavyosikia na ngoma nilisikia.
Malaika nani? Nani?